Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa CRDB Sport Federation Cup ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Chamanzi uliopo jijini Dar es Salaam ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan ulikuwa ni mchezo wa hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup mara baada ya kuiburuza mabao 3-0 klabu ya soka ya Tabora United. Fahamu kikosi cha Yanga Sports Club walikuwa aggressive sana katika kipindi cha kwanza, ambapo tunashuhudia dakika 35 kupitia kwa mwamba Stephane Aziz Ki aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kuongoza, lakini katika kipindi cha pili tunashuhudia Yanga Sports Club wakaweza kurejea na moto ule ule, kwa sababu katika dakika ya 66 kupitia kwa mchezaji Kennedy Musonda, mshambuliaji huyu hatari, basi kwa upande mwingine akaweza kufanikiwa kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Yanga Sports Club wakasema haijaisha mpaka ishe, kwa sababu tunashuhudia Yanga katika dakika ya 82 kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Joseph Guede akaendelezea pale ambapo aliishia mchezaji huyu, tunaona akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la tatu, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Young Africans ya Mayanga wameweza kufanikiwa kutinga kibabe hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup, ambapo ikumbukwe Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Yanga, umefurahishwa na ushindi huu, like video yetu. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Tabora United kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho kinaendelea msimu huu kwa Yanga Sports Club. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Ahmed Ally ameweza kusema hivi: hii haiwezi kuwa bahati mbaya, ndani ya msimu mmoja wachezaji wawili wa timu tofauti wanapewa kadi za uongo dhidi ya timu moja, tena katika mazingira ya kufanana pale ambapo mechi inapokuwa ngumu dhidi yao. Zabona Mayombya wa Prisons alipewa kadi nyekundu ya uongo dhidi ya Nyumamwiko katika mchezo huo, matokeo yalikuwa 2-1, na Zabona alikuwa tishio dhidi ya wapinzani na angeweza kabisa kuisaidia timu yake kupata ushindi au sare, lakini kwa makusudi akapewa kadi nyekundu ili kudhoofisha Prisons. Lameck Lawi wa Coastal kapewa kadi nyekundu ya magumashi dhidi ya timu ile ile, tena katika mazingira yale yale, mechi ilikuwa 0-0 na Lawi aliwadhibiti vilivyo Nyuma Mwiko, lakini kwa makusudi akaonyesha kadi nyekundu ili kudhoofisha Coastal Union. Hii haiwezi kuwa bahati hata kidogo. Bodi ya Ligi Tanzania mnafanya kazi nzuri sana kuzifuta hizi kadi za dhulma, lakini isiishie hapo, kwani timu zinaathirika. Chunguzeni zaidi kujua kuna nini nyuma ya pazia. Kufuatia kadi tu haiwezi kuwa tiba ya kudumu ya hii dhuluma. Msimu wa juzi kulikuwa na trending ya kutolewa penati za uongo. Kumbuka penati ya Namungo dhidi ya Nyumamwiko pale Ilulu Lindi. Kumbuka penati ya Ruvu Shooting dhidi ya Nyumamwiko pale Kirumba Mwanza. Asante kwamba waamuzi wote waliadhibiwa japo tayari timu zimeathirika. Hofu yangu ni kuwa inawezekana wamekuja staili mpya ya kudhulumu kwa kutumia kadi nyekundu. Ndiyo maana naomba bodi ya ligi kuu deal na hii kitu kwa undani ili kukomesha dhulma hii. Huyu ni Ahmed Ally, mtazamo wake akijaribu Kuongelea kwa kile ambacho kinajiri ndani ya klabu ya soka ya Yanga msimu huu. Ikumbukwe tumeshuhudia TFF siku ya leo wameweza kuifuta kadi nyekundu ambayo alipewa Lameck Lawi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal, mchezo wa ligi kuu ambao Yanga walishinda bao 1-0. Kwa hiyo mara baada ya mechi kumalizika ya Yanga kuibuka na ushindi, Ahmed amekuja na mtazamo tofauti kwa hiki ambacho kinaendelea ndani ya Yanga Sports Club. Bwana, kama ni mshabiki wa michezo, kwa hiki ambacho amekisema Ahmed Ally, nini maoni, nini mtazamo? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.